Nimeikumbuka 2020 wakati wa mkutano mkuu wa kupata mbunge wa jimbo la Tarime mjini na Tarime vijijini. Nilikuwa na ratiba ndefu kweli. Kuna kamati ya fedha kule Nyamwaga, kikao kinaendelea Musoma, lakini nikasema nisipopata fursa kusema na vijana kuwasalimia, naona nitaumia, nitaugua. Mheshimiwa viongozi na wajumbe mliopo hapa, nataka nimpongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, pigeni makofi mengi sana. Nataka niwapongeze baraza kuu na mkutano mkuu uliokuwepo wakati huo ambao wenyewe mmechukua nafasi zao kwenye kata mbalimbali. Wapelekeni salamu na wapenda sana na waheshimu sana. Asanteni kwa kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana na baraza lako ambao nimaliza muda wake na mkutano mkuu ambao ni mwisho kwako, katika wakati wowote na sehemu yoyote, nimekuwa nikisema, nataka nirudie mbele ya vijana wenzako ambao leo unastaafu. Umoja wa vijana ambao niliukuta wakati nagombea, mimi na mwenzangu Kembaki, mlituheshimisha sana. Mungu awabariki sana, asante. Waheshimiwa viongozi wa vijana wa kata mbalimbali mliopo, ni vizuri tukakumbushana hapa, tusije tukasahau kabisa. Wilaya hii imekuwa imeenda ups and down. Kuna wakati tumekuwa na halmashauri na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, uongo kweli? Na kuna wakati tumekuwa na upinzani, uongo kweli? Nataka niwaambie, wanaweza kufanya tukaendelea kushikilia majimbo ya mjini na vijijini, tukaendelea kuongoza halmashauri hizi, tukapata wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji. Kura za Mheshimiwa Rais Mama Samia 25 30, hiyo kazi ni ya kwenu. Uchaguzi uliopita hapa mjini na vijijini ilikuwa ni vita. Godi na wenzake walisimama imara sana. Kuna mahali ilikuwa wagombea wa CCM hawawezi kufanya mkutano. Godi alienda usiku na makamanda wake na wapiganaji, hali ikalainika, mikutano ikafanyika, kura zikapatikana na ushindi. Kule Nyamwaga, yule alikuwa mpinzani wangu alitangaza kwamba ikifika saa 12 hakuna atakayekatiza. Alikaa mwenyekiti wa chama wilaya na mwenyekiti wa vijana wilaya na kamati yao, wakasema wewe saa 12 ulale, na kwa hiyo alilala, tukatamba Nyamwaga mpaka mjini. Hapo vipi? Nataka niwaombee uchaguzi mwema sana. Nataka niwaombee uchaguzi mwema sana. Mimi ni mbunge. Haya ninayozungumza nimeyaishi, nimekutana nayo. Vijana, kuna mambo mengi sana. Mengi sana. Lakini nataka niwaambie tunawategemea kweli. Mimi siwezi kufanya mkutano vizuri kwenye kata kama umoja wa vijana hawajajipanga. Uongo kweli? Mimi siwezi kufanya mkutano kwenye jimbo langu vizuri kama umoja wa vijana wilaya haujakaa, kwa sababu kile napoenda lazima wawepo wanalinda mali za chama na viongozi wao. Na bahati nzuri mimi nilikuwa katibu wa vijana wa wilaya, nimewahi kuwa katibu wa vijana mkoa, nimewahi kuwa mwenyekiti wa mtaa, mimi ni mbunge kipindi cha pili. Ushindi wa CCM kwenye wilaya hii na ulinzi imara wa dola chini ya chama cha CCM, hiyo kazi mnaonyesha. Mko tayari? Mko tayari? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili. Jambo la pili, umoja wa vijana ukuwe imara. Tunapoenda kwenye uchaguzi, mtatoa taarifa muhimu kushauri chama na serikali kwamba huyu alipokuwa mwenyekiti wa mtaa alifanya vyema au hakufanya vyema, huyu alipokuwa mwenyekiti wa kitongoji wananchi wanasemaje, huyu alipokuwa diwani katika kata yake alitendaje, huyu alipokuwa mbunge alifanyaje. Taarifa yenu itasaidia sana kuteua watu makini wanaokubalika kwenye jamii ndani na nje, ili uchaguzi ujao kuwa rahisi.
Ni kwamba vijiji 88 vibaki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Mpango nilionayo ni kwamba kata 26 ziongozwe na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mtaniunga mkono? Mpango mkubwa kuliko yote, jimbo la Tarime mjini na vijijini libaki kwenye Chama cha Mapinduzi. Mpango wa kumalizia Waitara, mimi huyu bado nipo sana kule juu, sina mpango wa kubanduka kabisa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba endelee kuniunga mkono kama ulivyofanya kipindi hicho. Ukiamua kurudi CCM. Nimeomba jezi sana hasa Tarime vijijini. Nikawajibu. Seme siseme, nimeshawapangia utaratibu mzuri. Na nitamwomba Mheshimiwa Kibaki tushirikiane vizuri kupanga utaratibu huo, ili utakapoanza vijijini, mjini wasinung'unike, si ndivyo? Tufanye kazi kama timu. Mimi nimeshapanga, mkimaliza uchaguzi wa wilaya kwenye kata zangu zile, tutakuwa na Waitara Cup. Kwa hiyo kila kata itakuwa na jezi, itakuwa na mipira, na tumeshaongea na chama cha mpira hapa Tarime kitaratibu zoezi kwenye kata zote, na wachezaji na viongozi wa umoja wa vijana hawatakuwa na njaa. Tutasimamia zoezi hilo, na washindi wote zawadi zipo tayari, tunawasubiria. Na tunaongea na madiwani wangu, tumekubaliana 2025 kila mbuzi itakula urefu wa kamba yake. Kama mtu hakufanya kazi vizuri, tusilaumiane. Kama alifanya kazi vizuri, apewe haki yake. Na wenyewe nimeomba madiwani wasaidiane kulea jumuiya ya vijana kwenye kata zetu. Vijana wanataka kuja hapa mjini, diwani na mbunge waweke utaratibu namna vijana watafika mjini na kurudi hapa. Ninajua baada ya uchaguzi katibu wa chama atatoa maelekezo, lakini mimi tumeshajipanga hii gharama ya kufanya semina, itifaki, utaratibu, hiyo tutatoa sisi. Alafu mkutano mkuu wa vijana, Mheshimiwa Mwenyekiti, haipaswi kuja hapo watu na madoa madoa, mwingine na sare ya chama, mwingine na sare ya chama. Ukiita mkutano mkuu wa vijana, baraza la vijana, tunapiga sare furu hapo mundani ili watu wapendeze. Sasa kwa kuwa mkutano mkuu huu una kazi maalum, na mimi nimepata nafasi ya kuja kuwasalimia, nataka niendelee kusema Mheshimiwa Mwenyekiti kwa CCM na wenzangu, nawashukuru sana kwa kazi nzuri mliyofanya kuniunga mkono mwenzangu na Kibaki, mlitupa heshima kubwa, tutaendelea kuwaheshimu. Sasa na nyie mnayo kazi kubwa sasa leo. Kazi ya leo ni muhimu sana. Tunataka Godi ataongea nani kama mwenyekiti na staff, na mlimuona akimbia nginja nginja, na mimi nilikuwa nao nazunguka huku na kule, nilitembea usiku na mchana, sikuguswa na mpinzani hata kona.